Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kama ilivyo ada, tunakuletea kurasa mbalimbali za magazeti hapa nyumbani Tanzania kila siku asubuhi. Basi kabla hatujaendelea na chochote, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Jumapili ya leo tarehe 16 mwezi wa 12 2018, nikusomea kurasa za mbele za magazeti, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Boko aiweka Simba pazuri, Mtibwa yahitaji msuli. Na habari nyingine katika gazeti nasema siri ya Zahera kumtosa Kakolanya, ni baada ya kocha huyo kuweza kumkataa kipa wake Beno Kakolanya kurudi mazoezini katika timu yake baada ya kutoweka kwa muda mrefu bila taarifa zozote. Habari nyingine katika gazeti nasema Salah Lukaku kukabana koo katika mchezo au dabi kubwa kabisa itakayopigwa leo katika mchezo wa EPL ambapo Manchester United watapambana na Liverpool. Habari nyingine katika gazeti nasema Christian Bella amvulia kofia Diamond. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako hili la Mzalendo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Kichana gazeti hilo la Mzalendo Jumapili ya leo tarehe 16 mwezi wa 12 2018, ni gazeti jingine, ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba majanga yapigwa bao 2-1, Boko afunga bao muhimu kwa penalti. Na habari nyingine katika gazeti nasema Musiba asema nimetimiza wajibu wangu. Ni huko Yanga baada ya kutoa kitita cha pesa kumpatia Beno Kakolanya, lakini kocha akaamua kumtimua. Sasa Musiba yeye anasema ametimiza wajibu wake kuweza kumrudisha Kakolanya huko kunako klabu ya Yanga. Gazeti hili ikiwa na habari hizo mbili kubwa tu. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Mtibwa zabanwa pumzi. Kuweza kujua kwa undani kabisa habari hii jinsi Simba ambavyo zimeweza Simba na Mtibwa zilivyoweza kubanwa pumzi, nunua gazeti lako hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mo Salah atwaa tuzo ya BBC Africa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Kuweza kujua kwa undani aliwashinda kina nani, basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania Jumapili tarehe 16 mwezi wa 12 2018 uweze kujua kwa undani zaidi jinsi Mo Salah alivyotoa tuzo hiyo ya BBC Africa katika ukurasa wa 21. Na gazeti linapambwa na habari mbili hizo kubwa, na gazeti nyingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Yanga ni kicheko tu, Yanga ni kicheko tu. Zahera awaita mashabiki kufurahia mabao, aziba pengo la Feitoto, Ngasa yondani. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili tarehe 16 mwezi wa 12 2018. Liverpool versus Manchester United kuanzia mishale ya saa 1 kamili. Ni bonge la mechi ambalo hutakiwi kukosa kabisa kama wewe kweli ni mpenzi wa soka. Zahera amtimua rasmi Kakolanya. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Huyu ni kocha wa Yanga ambaye ameweza kuonyesha misimamo mikali na anachokiamua siku zote hataki kurudi nyuma. Habari nyingine katika gazeti inasema Samatta kuongeza mtaji Ubelgiji. Ni mtaji wa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani kabisa katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Bilioni 1 yanukia Simba, yapigwa 2-1 na Nkana, bao la ugenini la wabeba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mchezo wa CAF Champions League ambapo Simba iliweza kupigwa goli 2-1 na Nkana Red Devils huko Kitwe mjini Zambia, huko Kitwe nchini Zambia katika mchezo wa CAF Champions League, na Simba kuweza kuchomoa goli moja ambalo huenda likaza likawasaidia endapo watakuja kushinda goli 1-0 nyumbani na kutokuwaruhusu Nkana kutokupata bao lolote, basi watakuwa wamefuzu katika hatua ile ya makundi. Simba ya msaka anayemuuza Okwi. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili.
Na habari nyingine katika gazeti nasema mrithi wa Kapombe aanza kibarua Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Na Guardiola achekelea City kurudi kileleni. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Hilo ni gazeti la Dimba Jumapili tarehe 16 mwezi wa 12 2018 likipambwa na habari picha kubwa kabisa hapa ya Heritier Makambo hapa akiwa amepewa kama zawadi zake hapa na vikosi hapa vya Manchester United na Liverpool ambapo leo vitapambana katika kuwania pointi tatu muhimu za EPL. Liverpool katika dimba lao la Anfield wakiwakaribisha Manchester United. Je, Manchester United watafua dafu mbele ya Liverpool? Basi tusubiri mishale ya saa 1 kamili tuweze kujua nini kitakachojiri katika mchezo huo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema roho kwatu, Guardiola achekelea Manchester City kurudi kileleni. Liverpool versus Manchester United, hatumwi mtu sokoni unaambiwa. Liverpool versus Manchester United, hatumwi mtu sokoni unaambiwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Fulham nao wanamtaka beki Cahill. Basi hilo ndio gazeti la Dimba Jumapili likiwa limepambwa na habari kubwa hizo za michezo. Na gazeti jingine siku ya leo ni gazeti Sport Extra. Sport Extra yenyewe inapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Boban hadi raha Yanga. Boban hadi raha Yanga. Kumtambulisha uwanja wa Taifa leo, apangua kikosi. Maasisti yake kumnogesha Makambo. Gazeti inapambwa na habari picha kubwa kabisa ya Boban mwenyewe hapa akiwa amepigilia uzi wa Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabao 8 ya mtisha kocha wa Nkana. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asajili kipa dakika za mwisho kabisa. Zahera asajili kipa dakika za mwisho. Lakini mbona majina tayari yakusha kutoka, majina hayo ya wachezaji wote ambao wameweza kusajiliwa na wale ambao wameweza kutoka katika klabu hiyo. Basi kuweza kupata majina hayo yako ndani ya channel hii uweze kuyafahamu. Basi uweze kuperuzi tu ndani ya ukurasa wa channel hii utaweza kuona wale wachezaji ambao wameweza kusajiliwa rasmi na wale wengine ambao wameweza kuachwa, walioweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga walioenda kwa mkopo katika vilabu mbalimbali. Wanachama Yanga Sports Club wagomea rasmi uchaguzi. Haya mambo yameendelea kuwa mambo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine katika gazeti nasema tunawatoa kiulaini taifa. Simba bao 1-0 inafuzu makundi CAF. Viongozi wakaa kikao kizito. Basi huu ni mchezo wa CAF Champions League ambapo Simba sasa inatakiwa kujipanga upya kuweza kuishinda timu hiyo ya Nkana Red Devils ili waweze kufuzu kuenda katika hatua ya makundi. Kumbuka tu kuwa Nkana takriban miaka 10, zaidi ya miaka 10 haijawahi kufungwa katika uwanja wake wa nyumbani. Yaani ni miaka mingi haijawahi kufungwa katika uwanja wake nyumbani. Kwa hivyo Simba watajipanga tu vizuri kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanaibuka na ushindi katika uwanja wao wa nyumbani nao. Liverpool versus Manchester United, basi kuanzia mishale saa 1 kamili, hilo ni bonge la mechi. Na upande wa mwisho kabisa gazeti la Sport Extra unapambwa na habari kubwa kabisa unasema vita ya mbinu. Vita ya mbinu ni Manchester United na Liverpool, ambapo Liverpool atakuwa kwa nyumbani kukaribisha Manchester United. Habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal yapewa kiungo wa Barcelona. Basi habari hizi mbili ndio zinahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 12 2018, ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa. Basi baada ya kuhitimisha kurasa hizo za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, tuangalie zile katuni zilizo katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo kwa siku ya leo tuna gazeti hili, ni gazeti Dimba likiwa na katuni ya kijiwe chetu. Kijiwe chetu, huyu jamaa hapa, kuna jamaa hapa amechorwa ni kama ndala fulani hivi. Inajulikana kuwa Yanga wanawakilishwa na ndala, hivyo huyu ni Yanga akiwa na rangi za njano na kijani. Basi yeye mwenyewe anafikiria, anasema kuna siku nitaanzisha kikosi cha mtani kwenye mechi yangu, naamini bado kipa tu.
Anasema kuna siku ataanzisha kikosi cha mtani wake kwenye mechi yake, kwani bado kipa tu. Manake nini? Manake ni kuwa wachezaji wengi wapo, kina Ibrahim Ajibu yupo, Boban ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Simba, japo hakutokea katika klabu ya Simba lakini aliwahi kuchezea Simba. Hivyo anasema kuwa ipo siku ataanzisha kikosi kizima cha mtani wake, kwani bado kipa tu. Na maana Yanga anaendelea kusajili wachezaji kutoka Simba, bado kipa tu ndiye aweze kutimiza kikosi kizima. Basi hiyo ni katika utani kupitia katuni. Na gazeti nyingine, gazeti Mtanzania, katika katuni hii ya jamaa huyu anaitwa Wakudata. Wakudata kulikadata kwelikweli. Wakudata katika katuni hii yuko na bebi wake. Bebi anamwambiaje? Bebi, leo tunaenda kula bata. Bebi, leo tunaenda kula bata. Anaulizwa Wakudata kwamba bebi, leo tunaenda kula bata. Yeye anamuuliza wapi? Anaulizwa swali naye anauliza swali. Basi bibi yake anamwambia, sinasikia huko mjini mnakula bata. Sinasikia huko mjini mnakula bata. Anasema uongo, hapa kuna kuku wa broiler tu. Eti uongo, hapa kuna kuku wa broiler tu. Anaulizwa bata, sasa anajibu tena broiler, na maana kwamba anakwepesha mada. Jamaa mjanja kwelikweli, ili asidaiwe pesa kwa ajili ya kwenda kula bata. Basi haya ndio magazeti kwa siku ya leo, ndio ambavyo yameibuka na vichwa vya habari hivyo vikubwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na mambo mbalimbali, basi usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.